Leo tarehe ikiwa tarehe 9 mwezi wa 10, tumeweza kukutana kikao na stakeholders wakiongozwa na CEC wetu wa environment, forestry wakiwa huko, Red Cross wakiwa huko, NEMA wakiwa kwa hiyo mkutano pia. Tumeagana ya kwamba kesho ambaye ni tarehe 10 mwezi wa 10, siku ambayo inajulikana kama Mazingira Day, tujitokeze sisi wote kama watu wa municipality tuhakikishe ya kwamba tumepanda miti katika sehemu yote ya municipality, na kesho msafara yetu itaanzikia hapa KMTC ground. Itaanza saa 1. Baada ya hiyo tukiplant huko, tutaenda kwa institutions wengine to plant trees, na pia tutagawa miti ya kupanda kwa wale maduka ambaye wanafanya kazi kwa CBD, kwa raia ambaye wanataka kupanda miti. Kesho pia tutagawa miti ya kuhakikisha kwamba mji yetu imekuwa miji ya usafi na tumezingatia harakati za kuhakikisha kwamba tuko na mazingira mzuri kabisa. Yote tisa, nawatakia kila laheri kesho, tujitokeze vizuri sana, tuhakikishe ya kwamba pia tumetii kanuni za kuwa na mahali usafi vizuri sana. Kesho pia kama municipal tuta provide magari zetu zote ya kuhakikisha kwamba hiyo machafu zote ambaye ziko kwa town, kesho sisi wenyewe tuchukue collective effort ya kusaidiana, isikuwe tu serikali pia inashughulikia, pia tunataka hii ikuwe collective effort kutoka raia pia ambaye wanashikana na serikali yao. Katika hii municipality tumeweka skip bins 16 ya kuwekelea chafu ambaye zinatoka kwa majirani, kwa wale wetu wa residents wa municipality. Lakini tumepata changamoto, kuna tuktuk na bodaboda ambaye wanachukua chafu kutoka neighborhoods kuliko wapeleke mahali inatakikana, wanakuja kumwaga kwa ile skip bins, kuhakikisha kwamba hata hawaweki ndani ya skip bin, wanamwaga kando ya skip bin, ndio wanafanya hiyo mahali ikue na chafu mingi sana. So nawahimiza hawa watu wa tuktuk, iko watu ambaye tuko na manamba zao, iko watu wengine tumefanya arrest, lakini nataka kuwaonya kabisa. Nilikuwa na chairman ya bodaboda pia nikaeleza hawa watu wazingatie amani ya mazingira na ya kuhakikisha kwamba hiyo mambo ya usafi wawachie hiyo skip bins, watu wakuje wajiwekee huko kama kuna chafu, lakini wasikue wanaenda kwa manyumba wanachukua pesa wanaenda kumwaga kiholela holela. Yule mtu atapatikana akiwa amemwaga chafu kwa town pahali ambapo haifai, kama serikali tutachukua hatua na tutapeleka yeye korokoroni. Asanteni sana.